Katika uwanja wa CCM Sokoine Green City, vita baina ya Jela Jela Tanzania Prison dhidi ya Mabwanyenye kutoka kule Chamazi Azam FC, watu wenye ukwasi. Pascal Msindo nje, kona. Pascal Gaudence Msindo, beki wa kushoto,
Alifanikiwa kuvusha mpira ukablock ukawagonga walinzi wa Tanzania Prisons mapema kabisa.
lakini kabla hapo walishinda nyumbani kwao dhidi ya Geita Gold. Haya, inawekwa kule, ni bunduki ya Samson Baraka Mbangula, nahodha kwa upande wa Tanzania Prison. Ilivushwa ikamkuta kautekenye tu kidogo, ukakaa mbele ya Samson Baraka Mbangula, ikachua bunduki ile ya kijela jela, imekwenda kukaa kwenye net. Alichosikia Mohamed Mustafa Mohamed ni nyavu tukilia shwa,
Hivi sasa Pascal Msindo,
anaitafuta ya tano hiyo. Swaiba giza mpira moja ndani kwa watu wanapigana roba, wanakwenda chini. Mwamuzi anasemaje? Anasogea mwamuzi Ali Mnyupe kwenda wakapigana roba lile, wale wale Jibril Sise pamoja na El Fadhil wanaoneshana umwamba.
Kondava Jumanne
Shot on target moja tuna ambayo ndio imezaa goli. Ingiza mpira moja ndani kwa ugonga mwenyewe Fuentes, bado wanajigonga gonga wenyewe. Benjamin Asukile kona, analalama mtu amecheza kwa mkono. Ali Mnyupe anaambia hakuna, anataka kulia.
akaenda kupoka ule mpira, akafanikiwa kupiga shuti ambalo limbabatiza Yaya Zaid,
Hakuna penalty kwa picha za marudio.
alimgonga.
Timu yake ya kwanza ya senior. Haya, Mbangula anacheza mlinda mlango kule, Mohamed Mustafa Mohamed anafanya ile clearance ya maana kweli kweli, kama angezuba zuba Triple M Mohamed Mustafa Mohamed, mambo angeharibika.
Maamuzi sahihi kabisa alichokifanya kwenda kutokea kucheza na mpira. Alikuwa kwenye movement nzuri kabisa Samson Baraka Mbangula Koplo.
Lusajo Elukaga Mwaikenda. Haya, Feisal Salum anachelewa ile, anaingia mzima mzima kule Chona, bado bado tena anacheza heko kweli kweli. Nurdin Issa Chona amejitoa kwa kadri aliwezavyo kwa ajili ya kuokoa timu yake pale.
Jihadi kubwa sana ambayo amefanya Nurdin Issa Chona akiwa chini, apigwa chenga, lakini akakubali, akainuka, akaucheza ule mpira na kuendelea kuweka salama.
Faisal niko tena pembeni, Sopo anaingiza ndani kwa anacheza zuri kweli kweli kule. Nurdin Issa Chona anaondoa sasa, Musa Haji anapindua ya kwanza, Akaminko anacheza kule, Yona Geoffrey Amos bado anaambia wapangeni, mauzauza bado yapo. Feisal Salum Abdallah anakwenda chini, mwamuzi anasema nini? Foul.
Madhambi kwenye eneo ambalo sio zuri kwa upande wa Tanzania Prisons. Aliweka James Akaminko, save ya maana ambayo anaifanya mlinda mlango Yona Amos.
Kadi ya kwanza ya njano kwenye match, anayeandikwa hapo ni Benjamin Edward Asukile. Dakika 45 za kwanza, match nambari 129 katika show za kibabe za NBC Premier League kutoka hapa CCM Sokoine. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza hivyo. Karibu sana hapa CCM Sokoine, Mbeya Green City, match nambari 129 ya NBC Premier League. Mimi Nordin Selemani, mwenzangu ni Shaban Nasor. Taendelea kuwa na wewe mpaka tamati. Amefanyiwa madhambi Kipre Junior Zuzon. Jibril Sila anapewa kadi ya njano na Ali Mnyupe. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Yahya Zaidi Umar, wote wanaenda kubisha.
Alimuondoa kwenye njia, kamwekea lile konga.
Ngoma imetulia vyema ile. Jibril Sila Ndani ya 18 anacheza ule mpira. Penalty! Aliacha mkono nyuma Jumanne Alfadhil ni mkaza.
Kwa marejeo ya picha hilo litangulia kugusa mkono, clear penalty ambayo wanaipata Azam kwa mjanja Jibril Sila.
Feisal anaweka ndani. Feisal Salum Abdullah Fei Toto, magoli 9, moja nyuma Stefan Aziz Ki katika ile vita kutafuta ufungaji bora.
Penalty ya viwango ambayo imepiga Feisal Salum akifunga bao lake la 9 kulia kwa mlinda mlango Yon Amos, asijue nini cha kufanya na kupishana na ule mpira.
Prisons anataka kufanya mabadiliko. Joshua Nyantini namwona amesimamishwa, kadi ya njano inatoka kwake Ali Hussein Msengi.
Alimuondoa kwenye njia Pascal Msindo.
Haya, kwenye njia Michael Mpesa anaingiza ndani kule, kuna mtu bado hajaondoka, weka kule Abrahamu hey. Goal kick. Benedict Abraham ingiza moja ndani kule, oh! What a miss! Samson Baraka Mbangula Koplo,
Alifanikiwa kusafiri vizuri Samson Baraka Mbangula, kwani kumtazama tu mlinda mlango
na mwamuzi anatoa kadi ya njano kwake Musa Haji.
alikuwa amemwacha, chokifanya ni kumvuta jezi.
Benedict Jacob anavushia tena Zabona Mayombi Hamisi anaambiwa offside. Zabona Hamisi Mayombi anamuuliza vipi, wakati mpira unatoka, picha za marejeo zinaonyesha hakuna offside. Dakika 5 tulizoongeza zimekwenda sahihi, anasema bado ache ngoma ichezwe. Naam, dakika 90 za match nambari 129 inakamilika hapa CCM Sokoine. Yannick Litombo Bangala macho amemtoka akiona kwamba dakika zijachezwa katika kiwango kinachostahili dhidi ya 36. Dakika 90 bora kabisa kutoka hapa CCM Sokoine zinashuhudia Tanzania Prison akipata moja, wenzao Azam moja. Mimi naitwa Nurdin Selemani, mwenzangu amekuwa Shaban bin Nasor. Kwa heri.